Simba kwenye ligi hii yapendwi, kuanzia mamlaka ya mpira, favor ziko zaidi upande wa Yanga. Hicho ndicho ambacho najaribu kuongea. Mimi ninafanya kazi kwa mtumishi wa Mungu, siwezi kudanganya umma, siwezi kukaa hapa kuongopea watu. Simba kiufupi, Simba hapendwi kwenye hii ligi. Simba kwenye ligi hii hapendwi. Kwa hiyo kinachotakiwa kutokea ni kwamba Simba waangalie kama ikitokea wakikosa ubingwa msimu huu, watafuta utaratibu wahame tu ligi.
Wewe unaona wanaweza kuchukua?
Why not? Simba ubingwa ulikuwa mkononi kabisa pale. Issue nimetoka kuongea, kama ikitokea Simba hajachukua ubingwa, nisikilize kwa makini.
Na kusikiliza.
Ni makosa yaliyofanyiwa na waamuzi. Waamuzi ndio waliopelekea Simba asichukue ubingwa. Waamuzi wako kwa ajili ya timu moja tu kwenye ligi. Lakini timu zingine vipi? Sana sana kwenye dabi. Ukisema kwamba Simba mbona anufaika na timu zingine na nini akicheza timu na Yanga mbona anufaiki? Mbona Yanga ananufaika tu kukutana na Simba? Mbona Yanga ananufaika kukutana na Simba? Kuna namna ambavyo ligi hii ni kama watoto yatima. Hana mtu yoyote ambaye anaweza akamlilia shida zake. Simba kwa sasa yeye na viongozi, viongozi na yeye. Simba hana wa mgongoni wala wa tumboni. Unanipata vizuri? Simba ni kwa sababu tu unakuta kuna wanasema waandamizi kwenye ligi ndio wanapambana, wanasukumana hadi nafasi ya pili, lakini kuna dalili ambayo ipo mbaya sana kwamba Simba hata nafasi ya pili yenyewe hawatakiwi. Kwa sababu just imagine mtu anafunga goli eti mwamuzi anakataa. Mwamuzi wakati anasema ile pale ni goli la mwalimu. Nasoro Mwinchui alikubali. Unaamrishwa vipi na mshika kibendera? Huyo mshika kibendera nani amempa guts? Nani amempa hiyo legitimacy? Nani amempa hiyo nguvu? Nani kampa nguvu? Nani kampa nguvu akataa goli? Je, ile goli ingekuwa limefungwa, Yanga ndo amelifunga, lingekataliwa? Kwa hiyo hatutaki waamuzi ambao wapo wanawapa favor timu moja tu ichukue dominate ligi. Tumie nafikiri Simba wa focus zaidi na mechi za kimataifa. Waachane na ligi. Wapambane hizo hizo nafasi zao za pili, washike nafasi ya pili, wasiwe na pressure. Kwa sababu nafasi ya kwanza anajulikana tu ambaye anatengenezewa. Yanga ametoa matakwa yao bodi ya ligi. Bana, hatumtaki CEO wa bodi ya ligi, wamemfurusha. Hatumtaki mwenyekiti nani, mzee wetu Steven Mguto. Mzee ameaboga manyanga pale. Hatumtaki katibu mkuu wa TFF Kidao. Kidao anasema mkataba umeisha, amechikichia. Si unaelewa vizuri? Wameingia pale kwenye bodi ya ligi saizi watu wengine pale. Kwa hiyo wewe huoni kwamba matakwa ya Yanga yalifanikiwa na wale walioingia pale wanawafavor Simba, wanawapa Simba hiyo nafasi. So my point ni nini? Kwenye hii ligi inaonekana ni ligi ya upande mmoja. Na kama Yanga ameandaliwa kuchukua ubingwa misimu 10 mfululizo, it is better watu wakawekwa tu wazi kwamba bana Yanga atachukua hii ligi hadi achoke mwenyewe. Kwa sababu Simba hata zile tano zile. Kibu alipigwa kwenye penalty box mara ngapi pale? Kayoko, sio nakumbuka. Kayoko baadaye akazimwa wewe, baadaye akaibuka huyo hapa mjini anachezesha. Mwamuzi akishafanya blanda kama hizo hasa kwenye mechi kubwa zenye uzito wa dabi, kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga ndio mashabiki waliokamata mpira kwenye nchi hii. Na ndio wanatumika katika masuala mengi sana ya kisiasa, ya kiuchumi na kila kitu. Sasa mashabiki hao kwa nini upande mmoja wafurahi, alafu mashabiki wa upande mwingine wao wanaumia? Waamuzi wanafungiwa alafu wanarudi kesho kutwa. Wanafurahia maisha. Kama mimi ndio ningekuwa TFF, hawa waamuzi hawa ukiwafukuza ni unawafukuza kabisa. Kama wakalime nyanya wakalime, wakalime kachumbari wakalime, wakalime kila, yani wakalime maboga, wakafanya biashara zingine, kama ni kuchunga ng'ombe wakachunge. Hakuna haja ya kurudi. Yani unaharibu maisha ya watu, watu wanajiua huko, watu wanakufa na maajali kwa ajili ya kuja kwenye madabi. Alafu mwamuzi wewe unachekelea, mimi nitafungiwa tu, iko siku nitarudi. Unachekea chooni. Unasikia watu wamekufa kwenye ajali, sio walikuwa wanaenda kuangalia dabi. Unasikia kuna mtu kajinyonga huko, unaua watu wewe, alafu unafurahia maisha. Kama ni kitu hao waamuzi wanaozingua, piga chini, leta waamuzi wengine. Mbona ligi za watu zinaenda vizuri? Why waamuzi wetu always ni wao? Lakini kwa nini upande mmoja tu ndo watakuwa na enjoy? Jana penalty pip pale. Yaani mwamuzi tena anachekelea kabisa, aifurahia kwamba ingitokea tu pale we penalty naweka pale. Mimi kusema kweli nakoelekea hamtakuwa mnanioji. Yaani mimi sitakuwa naangalia ligi ya Bongo. Huo ndio ukweli. Mwisho.
Na wachambuzi wamekuwa na chuki zaidi na mashabiki kwamba wanawachukia na ni kama wanazungumza Young Africans imekuwa haina bahati na wachambuzi.
Watajua wenyewe. Mimi sipendi washabiki wapuuzi wapuuzi kwanza kwenye nchi. Shabiki anajua kabisa hapa tumebebwa hapa. Kwani asiseme ukweli bana, Yanga hapa tumebebwa?
Hao mashabiki wa Simba ni mashabiki waliostaarabika. Huo ndio ukweli. Na mimi sijali kuchukiwa, kwani mimi nikipendwa na mama yangu na baba yangu inatosha. Kwani nikipendwa na mtu anasaidia nini? Ah, mimi shabiki wa Yanga ukinipenda unanipa faida gani? Au shabiki wa Simba ukinipenda unanipa faida gani? Mimi naongea ukweli. Na maana Simba akizingua nitawaambia. Nasema hivyo kwa sababu mpira wa Bongo umeshanajisiwa, umeshatiwa najisi. Mpira wa Bongo kwa sasa kwangu mimi binafsi hauna maana. Yaani soon naachana nao kabisa.
Na wengine
Amani Complex hakukuwa na mechi.
Ha?
Hakukuwa na mechi kwa sababu kuna matukio ambayo yalinishangaza sana. Kwanza mimi nilishangaa mwamuzi Arajiga ametokea wapi? Kaibukia wapi yani? Sababu Arajiga alifanya mistake yake kwenye mechi ya Simba na Azam, akafinywa kimya kimya na hatukujua alipewa muda gani wa kupumzika, maki hawajatangaza bodi ya ligi wala TFF kwamba bwana Arajiga yupo au hayupo. Lakini ameibukia kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo nilivyoona tu ile pale nikasema mambo gani haya tena. Lakini amejitahidi kwa nafasi yake Arajiga, lakini kuna baadhi ya makosa aliyofanya yaliyowanyong'onyesha Azam FC. Ndio maana nasema kwamba hiyo mechi mimi sijaona kama ni mechi ambayo ilikuwa ya kiushindani. Nilikuwa naona ni mechi ya upande mmoja. Yanga asingetukubali kwamba eti afungwe na Azam mara mbili. Kuna namna tu lazima nguvu kubwa tu itumike, it's either kwa wachezaji, benchi la ufundi na kwa viongozi wa pushi sana ili waweze kufanikiwa kupata matokeo. Lakini kwangu mechi niliyokuwa naitazama ambayo nilikuwa najua ni mechi ya Simba na Mtibwa Sugar, nilikuwa naifuatilia kwa sababu najua ilikuwa ni mechi kali na ilikuwa ni mechi ambayo wachezaji wanataka ku tengeneza wao wenyewe rekodi zao, lakini vile vile pia na kuiweka Simba sehemu salama. Mfano Azam amepata jana, nimeona Yanga amepewa penalti ambayo sio kabisa kabisa. Goli la kwanza of course ilikuwa ni goli halali, lakini goli la pili ambalo walifungwa Azam iliwanyong'onyesha kabisa, haikuwa goli halali. Yes, penalti. Wakati anaingia Depu, anapoingia pale kwenye box pale, Twalib Nur aligusa mpira. Unafanya nini hapo? Yaani Twalib Nur yeye hakucheza mwili wa nani? Wa Aurelio Depu. Aliucheza mpira. Lakini just from nowhere mwamuzi anatoka nduki kule anasema ni tuta. Hata bila kuwashirikisha wasaidizi wake, yeye ni VAR. Yaani unaweza ukasema labda Arajiga ni VAR, macho yake anaona tambali. Hao unaweza ukaamua tukio kama lile la penalti ndani ya sekunde ukabaini kwamba lile lilikuwa tuta lile. Ndani ya sekunde, within a second ukajua kabisa kwamba ile ilikuwa ni nini? Ile ilikuwa ni tuta. Kusema kweli Arajiga ana disappoint sana mpira, lakini pia Arajiga huyu huyu anafanya baadhi ya timu zinanufaika na uwepo wake kama mwamuzi, na baadhi ya timu zimekuwa zikiumia sana kutokana na makosa yake. Kwa sababu kama ile tuta lisingeamuliwa vile, ina maana Azam bado angekuwa na ile fighting spirit kwamba tutarudisha goli moja, wangepambana kufa na kupona kwamba tutarudisha, tutarudisha. Lakini umeshafungwa goli mbili na goli ambalo umefungwa tukio la penalti alikuwa halali, wachezaji nyongo zinashuka. Yaani ile kama ni work rate, kama ni fighting spirit, kama ni ile determination, wana endurance, uvumilivu, wanapoteza kabisa kwamba okay, sasa tunacheza ili iweje yani. Kama tu mwamuzi ameashiria kwamba hayuko na sisi yani. Hasimamii vizuri haki, sheria 17 hasimamii. Why tupambane wakati mechi ishaonekana, why tupambane na vitu kama hivyo. Of course Young Africans jana walianza na washambuliaji wawili, Depu pamoja na Dube. Muda alitokea bench.
Na impact ilikuwa kubwa.
Impact ilikuwa kubwa kwa sababu ya kupush mashambulizi, lakini bado Yanga hawajacheza vizuri katika eneo la katikati ya kiungo, sababu Duke Abuya ndio alikuwa anapambana. Tumezoea kumuona Maxi Mpia Nzengeli akiwa anatembea eneo kubwa la uwanja pembeni na kushoto. Huduma ya muda bado ilikuwa inahitajika kwa ajili ya kuconnect timu ili washambuliaji waweze kufunga. Lakini walikuwa wanafunga kwa sababu ya mipira mirefu na mambo kama hayo. Kama ile Dube aliyopiga kagonga mwamba, Pacome akaja akamalizia. Ndio vitu kama hivyo. Yaani huwezi kuona ufundi uliotumika zaidi kufunga magoli. Magoli yote yaliyofungwa sio magoli ya kiufundi. So nimesema hapo na narudia kwamba Yanga msimu huu Wanautaka ubingwa kiufupi, lakini ubingwa huu wanaopata hata wao wenyewe wanajiuliza kwamba ubingwa wameupataje pataje, kwa sababu Yanga wamekuwa timu butu sana, imekuwa timu ya kawaida sana pale inapokutana na timu yoyote, yani haionyeshi kwamba ina ule uwezo wa kucompete na kuweza kutengeneza nafasi au kufunga magoli kama ambavyo wamekuwa wakifunga siku zote. Na ndio maana Ally Kamwe sasa anakuambia hawajalishi kwamba wanacheza vizuri au vibaya, muhimu wao waweze kupata matokeo ya pointi 3 na vitu kama hivyo. So mechi ya jana kwangu kiufundi Azam alipwaya pia kwa sababu alianza na Zidane Sereri, kitu ambacho mechi iliyopita Yahaya Zaidi alicheza kama kiungo mkabaji. Lakini kwa siku ya jana Akamiko amecheza na Kanuti amecheza na Himid Mao. Unaona eh? Kuna namna ambavyo pia beki yao ili flop kwa sababu ya Lameck Lawi pamoja na Twalib Nur. Kuna namna ambavyo walishindwa viungo wao kuwalinda vizuri. Lakini kuna namna tu ambavyo Yanga wanajua kwamba huu msimu ambao kwao haukuwa msimu bora, hata kama watachukua ubingwa lakini hawajachukua ubingwa kiurahisi rahisi. Yeah.
Kwenye peji yako ya Instagram umeandika kwamba kama Simba akikosa ubingwa basi makosa yote yameshiwe kwa Kasim Mpanga.
Nani?
Mpanga.
Kasim.
Umeandika wewe.
Umeandikaje? Kama Simba akifanyaje?
Simba wakikosa ubingwa ni Mpanga.
Yaani Simba akikosa ubingwa lawama zote atakuwa nazo Kasim Mpanga. Kwa sababu Kasim Mpanga ndio aliyosababisha mpaka leo ligi iko hapa. Yaani Kasim Mpanga ndio mpaka sasa hivi amesababisha msimamo wa ligi kusimama hapa. Msimamo wa ligi unaonekana hivi kwa sababu ya Kasim Mpanga. Kasim Mpanga ndio alisababisha msimamo wa ligi. Kasim Mpanga hoja na mwenzake Nasoro Mwinchui. Hiyo mechi ilipigwa pale Unguja visiwani Zanzibar.
Na sio Simba mwenyewe.
Ile mechi Simba alipata goli Selemani Mwalimu. Kuna watu wanasema mbona Dube Usemi alipata nafasi ya kuotea? Sisi tunaongelea any product, goli ambalo tayari limeshaingia kambani. Wewe uliotea it's either unaweza ukafunga au usifunge. So hatuwezi kuongelea kitu ambacho mimba iliyotungwa na mtoto hajazaliwa. Tunazungumza mimba iliyotungwa imekuwa miezi 9 na mtoto amezaliwa. So Mwalimu mimba yake imemachua na tayari mtoto alizaliwa, goli lilifungwa, lakini Kasim Mpanga akasema hapana. So leo kama ile goli lingekuwa limekubaliwa, ina maana Simba angeshinda ile mechi, Simba angekuwa anaongoza pale kileleni kwa pointi moja. Pointi ambayo Simba angeing'ang'ania kweli kweli katika mechi ya Singida, mechi ya KMC, angechukua ubingwa wake vizuri, lakini amenyongwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna watu wakisema kwamba bwana, ili ufanikiwe lazima umfunge Yanga. Unamfunga Yanga yupi ambaye Mpanga yupo ndani? Unamfunga Yanga yupi ambaye Arajiga yuko ndani? Nini? Ni ngumu. Kwa sababu Kasim Mpanga alifungiwa kwa sababu aliwanyima Simba goli halali. So Simba akikosa ubingwa lawama ni kwa mwamuzi, kwa sababu yeye ndo aliwanyima wao alama tatu muhimu katika hiyo mechi ambayo ili uweze kuchukua. Hata semaji aliongea Ahmed Ally akasemaje, alishawahi kuzungumza kwamba hauwezi ukamtegemea Azam, TRA, sijui Singida, sijui nani amfunge Yanga ili uchukue ubingwa. Wale wengine mashoga zao, wale wengine wakifika watakula sita, wale wengine watalegea legea, lakini wao wenyewe Simba Sports Club wakishindwa kufunga Yanga hawezi wakapata ubingwa, which is true, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba alimfunga amenyimwa, ina maana haihesabiki kama amemfunga, si ndio? Pale Meja Simba ametangulia, Yanga amerudisha, kitu ambacho mpaka sasa Simba wao ubingwa uko rahani, kwa sababu tayari Yanga wanaongoza kwa alama 2, na ukiangalia mbele yao wana mechi ya JKT Tanzania, pia wana mechi ya mechi yao watakuwa na mechi na TRA. Hizo ni mechi ambazo mbili watacheza, na katika hizo mechi mbili hauoni kama Yanga anaenda kudondosha alama. So Yanga atachukua ubingwa, lakini Simba atakuwa wameacha kumbukumbu nzuri sana. Raundi ya pili wamejenga timu na timu imekuwa imara sana, na tunaona Steven Barker ameleta wachezaji, lakini hata yeye mbinu zake zimeeleweka kiurahisi, anafanya kitu kikubwa sana, amejenga timu imara ambayo msimu ujao watasumbua kweli kweli, na ndio maana Yanga sasa hivi wanapambana kuboresha kikosi, kuleta kocha ili wanaporudi msimu ujao Simba wasije wakawavuruga, kwa sababu Simba anaweza akavuruga. Lakini kingine, Yanga mbele ya Azam ilikuwa tu ni dhahiri kwamba liwalo na liwe vyovyote vile washinde. Kwa sababu ukiangalia ameshadondosha CRDB, ameshadondosha Muungano, alafu abaki na ngao ya jamii, itakuwa ni kitu ambacho sio sawa. Lazima apambane ili kuhakikisha anapata nini? Anapata hili kombe la ligi linabaki ili watunze heshima yao. Sababu akidondosha ligi na maana Yanga inakuwa imeshuka kiheshima.
Ni kweli wachezaji baadhi individual brilliance, wachezaji wengine wana quality, lakini wakikosa tu ubingwa definition itakuwa kubwa, lakini pia baadhi ya mashabiki wataikataa timu yao. Kumbuka Yanga wanaingia kwenye uchaguzi, Yanga wana mambo mengi, ujenzi wa uwanja. Yaani ikitokea wakikosa ubingwa, ina maana kuna baadhi ya vitu vitasimama. Mashabiki wa Yanga wanaga uvumilivu. So nguvu ni kubwa imetumika, na mpaka sasa hivi kuna namna ambavyo wanatengeneza utaratibu wote waweze kuchukua ubingwa.
Moja ya kwenye interview ulizungumza kwamba unatamani pengine kuona Simba akihama ligi ya Tanzania. Pengine kwa nini ulizungumza hiyo kauli?
Nisemaje?
Ulizungumza kwamba unatamani kuona Simba akihama ligi. 25, karibu tuyazungumze yale yote ya kimichezo. Niko na kaka Devi FRIJI BOVU. Kwema ndugu yangu?
Mimi mzima wa afya, mambo?
Poa.
Niambie.
Bwana, hapo jana zimepigwa mechi kabambe. Young Africans anaondoka na alama 3 mbele ya Azam FC katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, na hapo Jamhuri Morogoro Simba naye anaondoka na alama 3 goli 3 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa jicho la kiufundi na kiuchambuzi nimeona si vyema ni kutafute tu yaweze kuzungumza yale yote yaliyotokea. Kwanza tuanzie pale New Amaan Complex.